Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waislamu wanaosema muadhara uishe kesho kutwa, mkono juu. Wanaosema muadhara mwisho kesho kutwa wainue mkono. Wanaosema uishe Jumapili, mkono juu. Haya, tumepita. Hebu mpe maiki huyo kwanza nimsikilize huyo. Huyu unapata naye tabu huyu. Habari yako?
Nzuri sana kabisa.
Mzima wewe? Unasema Yesu kafanyeje?
Kafa msalabani.
Sikiliza, tarehe ngapi ilikuwa? We Mohamed, sikiliza huko. Haya, tupe tarehe aliyekufa Yesu. Maana wewe si baba yake. Umekuja kutangaza kifo cha mwanao. Hebu subiri, subiri.
Unasema
Wewe ndio umemzaa Yesu, umekuja kutangaza msiba hapa kwamba mwanao kafa. Tuambie sasa, tarehe gani aliyekufa Yesu? Mimi sitaki kuzunguka, naomba tarehe. Kama hakuna sema hakuna.
nitakujibu.
Naomba aya kwenye Biblia tarehe aliyekufa Yesu.
Asante sana. 3:5 kitabu cha Methali.
3:5 hakuna tarehe ya Yesu bwana.
Ni ya kwamba mbona nataka nikujibu?
Sikiliza ninavyokuuliza. Mimi nakuuliza maswali.
Naam.
Nakuuliza maswali kabisa.
Ndiyo.
Unaona, binadamu yoyote, baba yako, mama, nani, marais wakubwa wakubwa duniani wakifa, watu wanajua kwamba fulani kafa tarehe fulani.
Naam.
Kweli si kweli?
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Kweli eh? Unasema nani kafa?
Yesu kafa.
Safi kabisa.
Naam.
Tarehe ngapi?
Hamna tarehe imetajwa ndani ya Biblia.
Hamna tarehe. Sawa.
Naam.
We ni mzazi wake Yesu? We ni mzazi wake Yesu?
Mimi mzazi wake Yesu
Safi. Yesu alikuwa na mama, alikuwa hana?
alikuwa naye.
Wapi mama yake Yesu kwenye Biblia anasema mwanangu kafa? Haya, toa hilo andiko.
Ilikuwa si lazima mamake Mariamu atangaze kifo cha mwanawe, unasikia?
Safi kabisa. Aliyebeba mimba ya Yesu kati ya wewe na Mariamu nani?
Mariamu
Mariamu. Mwenye uchungu na Yesu ni nani?
mamake.
Mama yake. Wapi katangaza mwanae kafa ili watu wakazike?
Kifo cha Mariamu cha Yesu ilikuwa si lazima Mariamu akitangaza.
Sio lazima.
Kwa sababu gani? Nasema hivi
Sawa, tuna cancel hiyo. Katika Ukristo kuua inaruhusiwa?
Hairuhusiwi,
Mungu anaruhusu kuua.
haruhusu
Sasa lete andiko, Mungu anatangaza kifo cha Yesu, wamekombolewa watu.
hata kwenye hivi. Unaposoma katika 3:6-8 kitabu cha Isaya, Mwenyezi Mungu anapanga jinsi ya kwenda kumwokoa mwanadamu.
Haya sasa sikiliza.
Sasa kule kumwokoa mwanadamu lazima ni hivi.
Subiri kwanza.
Naam,
We na Biblia tumfuate nani?
Fate Biblia.
3:7 Waibrania. 3:7 Waibrania. Wewe unakuja kuongopa hapa. Wewe una Yesu kafa, mwanao yule. Mlisoma naye shule wapi?
3:7 Waebrania ninasema inasema
Inasemaje? Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa. 5:7, 5:7 Waebrania.
5:7 hiyo inasema 5:7, yeye katika hizo siku za mwili wake aliweza kumtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. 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 Kwa sababu mpe aliyosikilizwa wakati anataka kufa akaomba asife kwa kuwa ni mcha Mungu. Nani?
Tujaribu kuweka Kiswahili mzuri.
Jibu swali, jibu swali.
Lakini nasema hivi ya kwamba tujaribu kuweka Kiswahili mzuri.
Ehe.
Anasema yule aliweze kunitoa katika mauti, inamaanisha alikuwa yupo ndo akatolewa mabari, kwa sababu hapa anazungumzia hali ya kwamba alitolewa katika mauti. Unapomtoa mtu katika maji, inamaanisha alikuwa katika maji.
Subiri kwanza. Unapoambiwa umetolewa kwenye umauti manake hujafa.
Katika, lazima elewe hilo neno lililotumika pale katika.
Katika maana yake ulikuwa wewe uko katika safari, lakini Mungu akakutoa katika mauti. Ina maana akakuondoa katika kifo.
We una aya inayodai kwamba Yesu hakufa msalabani ndani ya Biblia.
Very good, very good. Si umeona sasa? Wewe unafanya mchezo, mimi nitaikosa hiyo.
Ndio aya itoe.
10 na 15:18 Matendo ya Mitume.
15:18 Matendo.
Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa kwanza
inasema. 15:18.
Anzia 13. Mimi nitakosa haya. Mimi nitakosa haya. Na huyo naye anafanyeje? Haya, karibu. Inna lillahi. Msiba wako leo umefika. Unakuja unachechemea hapo. Wakorinto wa kwanza 15:8.
15:8.
15:18.
15:18 inasema. Na hapo wao nao waliolala katika
wewe, anzia 13.
15:13. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
safi, Mpe maiki. Biblia inasema lakini kama hakuna kiama ya wafu,
Kristo naye hakufufuka.
Mpe maiki sasa, maliza.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure.
Mpe.
Na imani yetu ni bure.
Mpe. Kwa hiyo imani yenu na kuhubiri kwenu ni nini?
Haujaelewa, nakwambia.
Jibu swali kwanza. Subiri kwanza. Jibu Biblia inavyosema. Wewe ndio utanielewesha.
Naam.
Kama Yesu hakufufuka, imani yenu ni nini?
Kwa sababu tunazungumzia nini? Mambo ya kiyama. Kama hatuamini kiyama, na kila mtu anaamini kiyama ni ufufuo.
Very good.
Kama hatuamini, basi Yesu hakufufuka.
Safi. Kwa hiyo kiyama watu ndio watafufuliwa, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kiama cha kufufuka mtu mmoja, sawa?
Yeye ndio.
Jibu kwanza, jibu swali.
Naam.
Kwa hiyo kiama watu watafanyeje?
43.
Jibu kwanza, Subiri kwanza, tunaenda kwenye Biblia.
na kujibu. Naam.
Kwa hiyo kiama ndio watu watafanyeje?
Watafufuliwa.
Kwa hiyo kabla ya kiama hakuna mtu kufanyeje?
Si Yesu kwanza alituonyesha mfano, kwa sababu si wewe ulisoma 11:29 ya kwamba tujifunze kwa Yesu. Sasa ilibidi Yesu afufuke ndio tujue kwamba na sisi tutafufuliwa.
Safi kabisa. Safi kabisa. Mimi wala sina matatizo na wewe. Kwa hiyo Yesu alikufa akafanyeje?
Akafufuka.
Safi. Anayeua kati ya Mungu na binadamu ni nani?
Mwanadamu anaua, Mungu pia anaua.
Very good. Kama Mungu hataki utakufa.
Hufi.
Hufi. Yesu ni binadamu, ni Mungu?
Inategemea na mzungumzia.
Jibu swali nalokuuliza.
Naam.
Jibu swali. Yesu ni binadamu, ni Mungu?
Kwa mujibu wa hali ya kifo ni binadamu.
Ni binadamu.
Naam.
Kwa hiyo alipokuwa anakufa alikuwa binadamu.
Ndio.
Safi kabisa. Alitolewa roho na nani?
Wewe Mazinge na maswali ya kukatakata ambayo wakati mwingine shida.
Takbir! Ndio maana nikakwambia hivi, sikiliza nikwambie sasa.
Naam.
Mpango wa kufa Yesu duniani haupo.
Kwa Waislamu
na kwa Wakristo.
Umetoa ushahidi?
Very good. Kanisani wanasema kila mtu anabeba furushi lake mwenyewe.
Ndio.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli.
Ndio.
Furushi gani alibeba Yesu na furushi gani mnabeba wenyewe?
Furushi aliyobeba Yesu ni dhambi ya mimi na wewe, ili kwamba tuweze kupata msamaha.
Very good. Very good. Ili ufiwe dhambi, maana yake lazima utende dhambi, sawa?
Ndio.
Safi. Wewe umefiwa dhambi na nani?
Na Yesu.
Safi. Toka Yesu alikufa miaka mingapi imepita?
Mingi.
2000.
Ndio hivyo.
Safi.
Naam.
Ni dhambi gani wewe uliyetenda miaka 2000 iliyopita mpaka Yesu akaja kukufia?
Dhambi alionifia Yesu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Adam na Hawa, siku utakapofanya hivi utakufa hakika. Sasa tukawa tumepata kifo cha umilele.
Sasa lete andiko.
Naam.
Lete andiko kwamba wanadamu wanarithi dhambi kutoka kwa Adamu.
Twende katika Yohana wa kwanza 3:23.
Yohana wa kwanza 3:23.
Nenda Rumi 3:23.
3:23. Haya, soma 3:23 Rumi. 3:23. Kifo cha Yesu wala sio issue, wala sio mada.
3:23 Roma. Inasema 3:23 kwa wale wenye kuandika.
Fanya haraka.
Inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Naam.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Safi.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Naam.
Kwa njia ya ukombozi.
Mpe. Anayesema wote wamefanya dhambi nani?
Hapo sasa.
Nakuuliza sio hapo sasa. Nakuuliza huyu anayesema maana wote wamefanya dhambi.
Si ni maneno ya Mungu hapa anasema kwa sababu wanadamu wote.
Nani? Subiri kwanza. Nani kasema?
Paulo.
Paulo. Safi kabisa. Paulo ndo anasema wanadamu wote wamefanya nini?
Wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yeye ni Mungu mpaka ajue wanadamu wamefanya dhambi.
Sasa Yesu ni wahai.
Umeona sasa?
Huo ni wahai.
3:7 Warumi hiyo hiyo. 3:7 Warumi.
Hapo juu yake anasema Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake ya uongo wangu.
Nini? Kwa sababu Mpe maiki. Paulo ni nani?
Uongo wa kusingiziwa huu kwa sababu
Mpe mwenyewe. Hajasema wa kusingiziwa. Rudia.
Mwalimu teremka tena hapo,
Tunateremka chini.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihiri utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Umeona? Maliza.
Mbona mimi ningali nahukumiwa
kuwa ni mwenye dhambi?
Kwa nini tusiseme kama tunavyosingiziwa?
Umeona hiyo?
Na kwa wengine wanavyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo.
Naam.
Na tufanye mabaya yaje mema.
ili Mpe. Paulo anasema ukifanya mabaya yanakuja nini?
Yanakuja mema.
Ni kweli?
Sasa kule
Jibu kwanza swali. Ni kweli ukifanya mabaya yanakuja mema?
Si Adamu mema baada ya kukombolewa.
Jibu swali. Jibu swali.
Unapotenda baya, unapotubia ndio unapata kama ndio unaposoma katika Wakorintho wa pili 5:17 ya kwamba sasa unayasahau yale mabaya uliyoyatenda, sasa umekuwa kiumbe kipya.
Naam. Haya, mpe sasa tufanye conclusion. 32:39 Deuteronomy, Kumbukumbu la Taurati. Chomoka na hapo. Chomoka hapo. Unaniangalia na pensi yako hiyo. Chomoka hapo.
Kumbukumbu la Torati
32:39
inasema, fahamu sasa ya kuwa naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
naam, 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 Mpe. Huyo anasema fahamu ya kwamba hakuna Mungu ila mimi. Nani?
Mungu huyo.
Mungu mwenyewe. Msikilize huyo. Chukua maiki.
Naua mimi.
Mpe. Anayeua nani?
Mungu.
Aha. Kwa hiyo Mungu ndio aliyemuua nani? Jibu swali. Kwa hiyo Mungu anasema kazi ya kuua ni ya nani?
Yake.
Safi. Kwa hiyo akafanya Mungu akafanya kazi ya kumuua nani?
Ili kwamba sisi tupate kuokolewa.
Very good. Kwa hiyo Mungu kamuua mwanae ili mpate kufanyeje?
Tuokolewe.
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo?
Naam.
Kwa hiyo nyinyi mmeokolewa.
Hata wewe.
Nyinyi mmeokolewa baada ya kufa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Umeona wapi?
Msalabani.
Tarehe ngapi?
Haikuandikwa.
Haikuandikwa. Haikuandikwa. 8:8 Yeremia. Haikuandikwa.
8:8 Yeremia.
Haikuandikwa.
Nasema
Unaniangalia? Mimi ndio Mazinge originali. 8:8 Yeremia.
Inasema, Mwasemaje?
Fanya haraka wewe. Naam.
Sisi tuna akili.
Naam.
Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama.
Safi.
Kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
Mpe. Sasa sikiliza swali.
Uliza.
Kwenye Biblia kuna maandishi yanasema Yesu kafanyeje?
Kafa.
Kafa. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa nani?
Kwangu.
Alisemaje yeye kafa wakati kisha kufa?
Yaani amesemaje? Inakuwaje kasema yeye kafa?
Sio inakuwaje? Alisemaje yeye kafa wakati kisha kufa?
Maswali ya mzunguko mwingine majaribu ya kwamba akasemaje wakati kisha kufa. Kwa hivyo inamaanisha labda
Yesu anasema jitieni nira yangu, sawa, Ili kujua matendo yote yanayotendeka na Bwana Yesu lazima tujifundishe kwa nani?
mjifunze kwangu. Kwa Yesu.
Safi. Aliyesema Yesu kafa nani wakati Yesu hajasema?
Ye mwenyewe katangulia kusema hilo, na hata siye peke yake, hata unabii pia unasema hivyo
kwamba
ilikuwa nifike wakati Yesu afe. Unaposoma katika Isaya 53 teremuka.
Very good. Sawa kabisa. 12:37 Mathayo. Mimi mpaka nimalize hii mada ndio niongee na Waislamu. Na wallahi naimaliza.
12:37. Fanya haraka wewe.
12:37. Inasema 12:37, Mathayo anasema
Fanya haraka wewe. 37. Sawa.
Inasema 12:37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Safi.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Utahesabiwa, Endelea. 38.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Safi. Naam. Mpe maiki. Yesu, waandishi na wanafunzi walivyosikia Yesu anataka kufa, wakasema wanataka kuona kwa Yesu nini?
Ishara.
Ishara. Ishara hiyo ikitimia, wajue Yesu kafanyeje?
Kafa.
Kafa. Chukua maiki, endelea.
Inasema akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Nini? Mpe. Anasema kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, lakini ishara atakayopewa kizazi hiki cha zinaa ni ishara ya nabii nani?
Yona.
Mpe maiki, maliza.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Safi. Mpe maiki. Ishara hiyo umeijua?
Naijua mzuri sana.
Umeijua eh? Kwa hiyo ishara ya kifo chake Yesu ametupeleka kwa nabii nani?
Kwa nabii Yona.
Wakati kamezwa na nini?
Na nyangumi.
Alikufa.
Hakufa.
Kwenye tumbo la nini?
La samaki.
Siku ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo ishara hiyo ndio ya nani?
Ya Yesu.
Ambaye hatofanyeje?
Ni hivi sasa alikuwa anamaanisha hivi.
Jibu kwanza swali. Jibu kwanza swali.
Ndio nakujibu hivyo.
Jibu kwa subiri. Mimi nataka ujibu tumalize.
Naam.
Yesu anasema nyinyi hamwezi kupewa ishara, ila ishara yangu mtapewa kama ya nabii nani?
Isipokuwa na ya nabii Yona.
Alivyokaa kwenye tumbo la nini?
La samaki.
Siku ngapi?
Tatu.
Akafa.
Akafa.
Alikufa eh?
Yona hakufa.
Very good. Na Yesu anasema ishara yake kama nani?
Ya Yona.
Ambaye hakufanyeje?
Sasa alikuwa anamaanisha zile siku tatu sasa.
Jibu kwanza.
Sina kujibu, sikiza.
Subiri kwanza. Ambaye hakufanyeje?
Siku tatu Yona akawa tumboni la samaki, na Yesu pia siku tatu akawa ndani ya kaburi. Alikuwa anamaanisha hivi. Kuingia na kutoka kwa siku tatu.
Tulia kwanza. Hebu tulia wewe. Moyo wa nchi sio kaburini.
Wapi basi?
Subiri. Yesu anasema akachukua kidole chake akaandika juu ya nchi.
Ndio moyo wa nchi.
Pale Wayahudi walipomwendea wakampelekea mwanamke, wakasema wanawake kama hawa kwa Musa walitakiwa wapige mawe kwa sababu wamezini.
Ndio.
Akaandika kidole chake juu ya nini?
Ya ardhi.
Kwa hiyo juu ya nchi.
Ndio hiyo.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo juu ya nchi sio ndani ya nini?
Kwa mujibu wa hiyo, tupe moyo wa nchi mwanzo, usituambie juu ya nchi. Unajua hapa nimeongelewa.
Sisi subiri kwanza.
Naam.
Unaposikia moyo wa nchi, sisi tuko katika moyo wa nchi, isipokuwa kuna wengine wako katika moyo wa ardhi.
Wapi?
Kuna vitu viwili tofauti. Walio hai wako katika moyo wa nchi, waliokufa wako katika moyo wa nini?
Toa ushahidi.
Ushahidi gani? Yesu anasema hamtopata ishara kama ya nabii nani?
Yona.
Ambaye alikaa katika tumbo la nyangumi usiku mingapi?
Mitatu.
Na mimi ndivyo nitavyokuwa usiku mitatu katika moyo wa nini?
Sasa tupe sasa hiyo siku tatu, hiyo siku tatu kwenye moyo wa nchi, na utueleze moyo wa nchi ni wapi?
Nini sasa? Yesu alipotaka kukamatwa alikwenda akajificha.
Sijakataa huko.
Hujakataa, hujakataa.
Naam.
Sasa turudi kwenye ishara. Nabii Yona alikufa.
Hakufa.
Yesu anasema ishara yake kama nani?
Nabii Yona.
Ambaye hakufanyeje?
Nabii Yona hakufa.
Umeona sasa tunamaliza. Sasa tunatoa kitu kimoja cha mwisho ili wewe utuambie kabisa. Yesu anasema Baba, ile kazi ulionipa nimemaliza. Walikuwa wako ukanipa mimi, sawa?
Naam.
Kwa hiyo Yesu alivyokuja duniani kabla hajafa, kazi yote alikuwa kafanyeje?
Ilikuwa ni ya Mungu.
Ilikuwa na kamaliza kazi ya nani?
Kaimaliza kazi ya Mungu sasa.
Sasa waambie Waislamu na Wakristo waliohudhuria hapa, kufa kwa Yesu kulikuwa ni overtime au nini?
Jibu swali.
Sawa sawa. Kufa kwa Yesu Kama tunavyosoma katika Warumi 3:23 ya kwamba baada ya ulimwengu kuingia katika dhambi, na unaposoma katika 8:40 ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ilibidi sasa Yesu aweze kuilipia ile dhambi mauti. Kuilipia ile dhambi mauti ilibidi afe ili aweze kumkomboa mwanadamu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu aliwafia wale ambao wametenda dhambi.
Naam.
Safi Wale waliyekufa kabla Yesu hajafa msalabani waliondolewa na nani dhambi zao?
kabisa. Asante sana. Ukaniambia wale
Jibu kwanza swali. Jibu kwanza swali.
Naam.
Yesu amekuja kuwafia dhambi waliotenda nini?
Dhambi.
Wakati anakufa msalabani watu wengine walikuwa washakufa bado.
Walikuwa washakufa.
Very good. Aliwafia nani wakati yeye kaja nyuma?
10:1 wa Korintho wa kwanza.
Haya, soma sasa. Si unaona unavyokwenda, tunaelewana sasa eh? Tunaelewana.
10:1.
Tukimaliza umpe na huyo.
10:1 Korintho wa kwanza inasema. Kwa wale wenye kuandika. 10:1. Inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Endelea.
Endelea. Inasema wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule uliokuwa ni Kristo.
Sasa hii ni kisa cha wana wa Israeli wakati Yesu alikuwa bado hajafanyika mwili. So wakati ule walikuwa wanasamehewa dhambi kulingana na mfumo wa sheria ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ameutoa. Mfano huu unaposoma katika Mambo ya Walawi 5:6. Nafikiri unanipata hapo.
Nakusikia.
Kwa hivyo wale wanyama walikuwa wanachinjwa, wanadamu pata kusamehewa, wanyama wote walikuwa wanamuelekea Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwako tangu hapo.
Aya, mpe hiyo 21 Luka. Tumalize. Wewe una lolote wewe? Wewe una lolote? Hamsamehewi mpaka Mungu afe. Si maneno ya uongo hayo. Unaona Waislamu wako kwenye Ramadhani hapa wanahitaji msamaha bila yoyote kufa, kwa msamaha wa Allah tu, kwamba yule kafunga kati sheria zangu na msamehe dhambi, kwa msamaha wa Allah tu. Soma hiyo 21.
21 inasema, ikawa siku moja, alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni, na kuihubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla, wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Naam, safi, naam,
Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja. Niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Haya, mpe jibu hiyo. Si ulisema Wanaisraeli walibatizwa? Sasa Yesu anasema naye anataka kuulize, ubatizo huo wa Yohana ulitoka kwa wanadamu au mbinguni?
Ulitoka mbinguni.
Andiko. Usicheke.
Na kujibu jinsi Na kujibu jinsi Yesu alivyo, kwa sababu ni hivi kwamba
Unacheka. Andiko nataka andiko, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni. Mimi sitaki tena matatizo. Yesu anasema na mimi nikuulizeni, mnabatizwa?
Naam.
Si umetoa andiko la kubatizwa? Yesu anasema niambieni, ubatizo huo mnaobatizwa umetoka mbinguni au kwa wanadamu? Wewe umesema umetoka mbinguni.
Sasa mimi nimejibu, lakini pale hawakujibu.
Hawakujibu. Kwa hiyo wewe umewazidi akili.
Kwa sababu waliona wakijibu hivi watu watawaangalia, wanajua kwamba yule
Kwa hiyo wewe umejibu, kwa hiyo umejibu kwamba ubatizo wa Yesu umetoka wapi?
Kutoka mbinguni.
Umetoka mbinguni. Haya, sheria za Mungu unazijua? Sheria za Mungu ziko ngapi?
Sheria za Mungu ziko 10.
Ubatizo umo
hapo ndani?
Hamna. Hamna. Kwa hiyo ubatizo sio sheria ya nani? Takbir.
Nasema tubatizwe sini.
Na wewe jibu. Kwani wewe ukijibu ndio unasoma. Ukijibu ndio unasoma.
Nasema kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja unaposoma katika Yohana 3:3 kamfuata Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ubatizo upo, hata Yesu mwenyewe kabatizwa.
Nasema hivi, unasemaje?
Naam.
Hebu rudia hapo mwisho nikusikilize.
Yesu kabatizwa na Yohana.
Na nani? Mungu, Yesu na Yohana, nani Mungu?
Yesu
Kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
ili atupe kielelezo angalau.
Ajibu kwanza, sijauliza kielelezo. Mimi sijauliza kielelezo.
Naam.
Mimi nauliza, kwa hiyo Mungu kabatizwa na nani?
Kabatizwa na Yohana.
Kwa hiyo Mungu wenu kabatizwa na nani?
Na Yohana.
Na umesema ukibatizwa unaondolewa dhambi, sawa eh?
Lakini lake ilikuwa ni ya kielelezo.
Jibu swali kwanza, jibu kwanza swali.
Naam.
Ni sawa?
Ni sawa.
Kwa hiyo Mungu aliondolewa dhambi na nani?
Hakuna dhambi alifanya.
Kwa hiyo ina maana kwa kubatizwa huondolewi nini?
Kwa kubatizwa wanadamu tunapata ondoleo la dhambi.
Ila kwa Mungu.
Kwa Mungu alikuwa anatupatia kama kielelezo. Kwa nini? Hata Yohana alikuwa anakataa kumbatiza. Anasema hata mimi nahitaji kubatizwa na wewe mbona waja kwangu?
Si umeona sasa? Sasa waambie Waislamu aliyekuja hivi, kati ya Yohana na Mungu wako Yesu, aliyemuumba mwenzie nani?
Yesu kamuumba Yohana.
Na ndio akafanyeje?
Akaja akambatiza.
Umeona, inna lillahi, inna lillahi. Haya, tunamalizia, tunafanya conclusion. Yesu alikaa tumboni,
Ona maswali madogo madogo alikaa tumboni.
ndio hilo, alikaa kwenye tumbo la Mariamu.
La Mariamu.
Wakati Yesu yuko tumboni, Wakristo walikuwa wanamwabudu nani?
Na mwabudu Yesu tumboni.
Ambaye yuko wapi? Mlikuwa mnasema baba yetu uliye tumboni, sawa?
Aliye mbinguni.
Ala. Muombe Mwenyezi Mungu wewe akufishe katika Uislamu. Dini ya namna hiyo sio dini. Yaani Mungu anakuja anamwambia Yohana nibatize. Acha hiyo sasa. 2:21 Yesu katairiwa. Watu wana roho mbaya, yaani inafika mpaka binadamu anamshika Mungu anamtairi. Inna lillahi, hii si balaa. Kama ndio mimi nakukatilia na kuua hapo hapo.
Najua nyinyi Waislamu vigeugeu. Juzi hapa ngoja hivi.
Vigeugeu wa nini? Vigeugeu nani?
Juzi kaja swali hapa, wapi Yesu katahiriwa? Waislamu hawakubali kwamba Yesu, leo wewe unakiri kwamba Yesu katahiriwa.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Nikupe vipi?
Sasa subiri.
Na
Maiki si unayo wewe? Katairiwa kutairiwa.
katahiriwa.
Kabla ya kutairiwa Mungu wako alikuwa na nini? Haya, jibu sasa. Jibu.
Hakuna andiko linaniambia kwamba kabla hajatahiriwa alikuwa ako na nini.
10, mpe huyo maiki.
So
17:9 Mwanzo. 19, 17:9 Mwanzo. Unakataa nini? Unaona mimi maandiko nayajua, wewe unataka kukwepa.
17:9 Mwanzo
17:9 hapo. Fanya haraka. Nyie watoto naomba uwaya kwanza. Naomba uwaya huu. Naomba waya mara moja. Fanya haraka wewe.
inasema 17:9, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
17:9 Mwanzo. Nini? Safi. Safi.
Hili ndilo agano langu
Safi.
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Safi. Naam.
Kila mwanamume wa kwenu atahiriwe.
Atafanyeje? Mpe. Mungu anasema kila mwanamume afanyeje?
atahiriwe.
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa mwanaume.
Kwa mujibu wa andiko hilo itakiwa afanyeje?
Alitahiriwa
Safi. Sasa mpe huyo amalize. Fanya haraka.
Mtatahiriwa nyama ya govi yenu.
Nini? Mpe. Kwa hiyo wanaume wanatahiriwa nini?
nyama ya govi,
Kwa hiyo ili utahiriwe unaondolewa nini?
lile govi
Very good. Kwa hiyo Yesu alipotahiriwa aliondolewa nini?
katika ule mwili wa binadamu akaondolewa govi.
Aliondolewa govi. Sasa mimi ndio nataka hapa. Sasa imani hiyo kwa Waislamu huipati mpaka Muislamu anakufa, kwamba Mungu anakuja duniani anatahiriwa.
Si mnajitayarishia jehanamu wenyewe?
Unasemaje?
Si mnajitayarishia moto wenyewe? Hamna shida.
Wa nini? Moto wa nini?
Moto ule wa kuwaka, wa moto usiozimika.
Wakuwaka wapi? Wakuwaka wapi?
Wataka aya.
Mimi nakufuata tu, wakuwaka wapi?
Wataka aya.
Sasa Mkristo na Muislamu anaoingia jahannam nani?
Muislamu.
Haya, mimi nakupa aya hiyo haingii, unipe wewe Mkristo anaingia peponi. Nakupa hiyo posho hiyo nakupa.
40 40 Qur'ani. Na wapeleka Waislamu peponi kwa maneno ya Allah, na wewe wapeleke Wakristo wenzio kwenye uzima wa milele. Hakuna kuangaliana. Fanya haraka.
40:40 inasema.
40 40.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Fanya haraka. Safi.
40:40 inasema.
Naam.
Inasema kwa wale wenye kuandika 40:40,
Umeikosa hiyo aya.
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye mema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu,
Safi. Safi. Naam. Naam. Mpe kwanza. Naye ni nani?
Ni Muislamu,
Mpe huyo. Maliza andiko.
wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Mpe. Mungu anasema wanaingia wapi?
wanaingia peponi.
Aya hiyo iko wazi. Sasa naomba aya, sitaki unizungushe.
Nakupa aya wewe.
Nataka mwanaume wa Kikristo na mwanamke wa Kikristo wakifanya mema wanapata uzima wa milele. Msogezee Biblia. Ukiipata mimi naritadi dakika hii.
Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike, subiri. Wathesalonike siye Mungu. Wathesalonike anasoma Paulo. Fungua hiyo Biblia usome maelezo ya juu. Mimi nakuuliza Mungu, wewe unaniambia Paulo. Paulo ndio Mungu. Unaletea mambo ya Paulo hapa. Fanya haraka ndugu yangu Wathesalonike.
Wathesalonike wa kwanza,
Soma maelezo ya juu.
waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike.
Mpe. Huo ni waraka Paulo anawaandikia watu gani?
Wathesalonike barua
Waraka ni nini? Mimi nimekuuliza barua hapa. Sijakuuliza barua ya Wathesalonike. Nachokuuliza hivi, wapi andiko mwanaume wa Kikristo na mwanaume na mwanamke wa Kikristo wanapata uzima wa milele?
milele. Aya nakupa, lakini mimi nakupa, lakini
Sijakuuliza barua mimi. Kwanza ngoja nikuulize, barua ikiwa yako sio yako ukiisoma unakuwa na adabu, unakuwa huna adabu.
na adabu.
Kwa hiyo wewe kusoma barua ya Paulo kwa Wathesalonike umeifungua, huna nini?
Si hivyo, ile ni wahai.
Si hivyo nini? Waislamu takbir, takbir! Nani na nani anaamini Allah ndiyo Allah na ndiyo Mungu wa kweli? Mkono juu. Inua mkono, teremsha, teremsha. Anayesema hivi, mimi Mungu simpi kitu, swaumu yangu lazima ataikubali na peponi atanipeleka. Inua mkono. Hakuna, hakuna. Waislamu takbiri! Waislamu nikwambieni, nataka nikwambieni Waislamu, mimi nilikuwa nimeitwa Mwanza, kuna mkutano, lakini nimeahirisha mkutano wa Mwanza kwa sababu ya kutoa darasa hapa, semeni inshallah. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja Waislamu. Waislamu mnapoambiwa mtoe, wallahi mnatoa, lakini msichoke, msichoke kupigania hii kazi ya Allah. Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi mnapokuja hapa mnatoa hizi shilingi mbili zenu 1000, najisikia faraja. Huwa ninasoma dua hapa, namwambia Allah, tunusuru Allah, tunafanya kazi yako. Usipotuingiza sisi peponi ya Rabbi, makafiri hawana ibada ya Rabbi, tusamee makosa yetu. Kwa sababu gani? Allah anasema intansurullaha yansurukum wa yuthabbiti akidamakum. Yoyote atakayemnusuru Allah, Mwenyezi Mungu anasema lazima atakunusuru. Na kawaida ya Allah si kusema uongo. Waislamu nakuombeni mfuko wenu tunaendelea nao. Jana tulipata 13,000. Sheikh Muhammad akanipa mimi 2,000. Nikatoa 1,200 nikalipa ninapolala, 800 nikatumia, nikala daku. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipeni wewe, hata bila mimi kusema tu, hata ukiniona ukinipa 100 basi Mungu atakulipa. Kwa sababu gani? Napata nguvu, alafu napambana na makafiri kama hawa.
Na aya Mkristo ni kafiri, itoa.
Unayo Yuda 1:4. Waislamu takbiri, Waislamu takbiri, Waislamu takbiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Piga hiyo aya kwanza, Yuda 1:4.
Yuda 1:4 inasema,
Fanya haraka. Wewe unauliza Kikoi Zanzibar. Piga hiyo kwanza, 1:4 inasemaje?
nasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri
Sikiliza, kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafir, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ipi? Wanafanyeje? Halafu unaona, kwa hiyo ukimkana Mola we kafiri. Waislamu takbiri.
Allahu akbar,
Kunja ngumi, kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo, takbiri.
Allahu akbar.
Mmeona kompyuta hiyo? Jamaa anauliza swali, mimi natwisha, alafu naendelea. Unafanya mchezo wewe. Wewe mimi ni Allah kanipa, niombee dua nisigeuke siku moja nikawa napiga dansi kama Diamond. Diamond alikuwa anaadhini msikitini, Diamond huyu. Na Mungu kamtoa, yuko kwenye nyimbo. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu mimi nife hivi hivi. Wallahi niombeeni dua, kazi ngumu hii. Kazi ngumu. Nyinyi mnaniona hapa mnaona furaha, wenzenu wananiombea dua nife. Na nishawaambia hapa hafi mtu mpaka Allah atake. Nafsi yoyote haiondoki katika ardhi mpaka Mungu afanyeje? Atake. Atake. Kila anayejijua atakufa. Wote hapa tuna tiketi za kwenda akhera, lakini tarehe hazina. Na Allah alikuwa na maana yake, angekuwekea tarehe wewe ungefanya balaa. Wote hapa tuna tiketi ya kufa, watoto, kina baba, wazee, wote iko kabisa ticket for kaburini, ticket for kaburini. Lakini pale kwenye tarehe Mungu ameweka pending yake, haina wazi, anajaza mwenyewe. Sasa tarehe hiyo wewe na mimi hatuijui, inawezekana leo. Na kuomba we mja uliokaa hapa, wallahi naomba nipate watu 10, wallahi wenye kumhofu Allah. Siku ya kuondoka tarehe haijulikani, alafu hujui mizigo gani umebeba. Wallahi siku nzito sana we Muislamu wewe. Kazi tunayofanya ni nzito sana. Tungeweza sisi kupiga music, tungeweza kuimba pop music. Kule Dar es Salaam kuna watu wanaimba tu, mgambo wanaruka na kukanyagana, anaingiza mapesa. Askari wanaruka na kukanyagana. Sasa askari wanaruka, kwa nini wasikanyagane? Na ndio tabia yao. Lakini mtu anapata pesa. Lazima ndugu zanguni tuambiane kweli, tubembelezane kwa mahaba ili tukapate nusra ya Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu, roho zote unazijua hapa ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tunatoa kwa dini yako, utusamee madhambi yetu ya Rabbi, na ukatiingize katika nyumba yako iliyokuwa tukufu. Tuseme amin. Nani wa kwanza? Hasa vijana nyinyi wa Burundi, ukikosa kuchukua DVD ya Burundi umeumia. Hiyo DVD ukiiweka tu basi mpaka saa 9 utaiangalia, maana niliwasilimisha watu kwa foleni, wanasilimishwa, alafu nyuma huko kuna jukwaa wanaenda kutairiwa, lakini sikuwaonyesha. Zihesabu ziko ngapi hizi? Haya, nakuombeni Waislamu, muadhara ukisha, hapa kuna picha kubwa la Sheikh Mazinge. Nani kwanza anasema mimi sio shehe? Mkono juu. Wote mmenipitisha. Anayesema mimi sio dokta, nimepita. Ukibisha njoo kwenye meza nikuulize swali ukajibu akhera. Haya, DVD ziko hapa inshallah, shilingi 100. Mpe maiki huyu, mpe huyu, mpe huyu. Huyu huku, huyu. Chukua maiki. Jina lako?
Ndoro.
Ndoro. Dini yako?
Mimi Mkristo.
Ni Mkristo.
Yes.
Una swali?
Na swali.
Uliza.
Nauliza, kuna maswali matatu ambayo Yesu Kristo ametupa kama Wakristo tuendelee nayo mpaka aje.
Naam. Naam.
Na sasa ikiwa hatutafanya hivyo, akija atatukuta tumekosea yale maagizo aliyoacha na tutaachwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna maswali hayo matatu. Kwanza ni ubatizo wa maji mengi, aliagiza ifanywe hivyo kote mataifani. Ya pili ni kutawadhana miguu, si kutawadha, kutawadhana miguu, ifanywe hivyo mpaka aje. Hiyo ni ibada. Tatu ni kuumega mkate na kuinywa divai kama alivyoacha. Hiyo ndio maagizo matatu Wakristo wameachiwa wafanye mpaka aje. Kwa hiyo sasa hayo maagizo lazima tuyafuatilie, la sivyo hatutaingia ama hatutachukuliwa.
Kwa hiyo hiyo ndio matatizo niko nayo, nataka nijue, na kama nakosea basi niwe Muislamu hata leo.
Sawa, uko sawa sawa. Sasa swali la kwanza, mkate tumeambiwa tuumege, sawa?
Ndio.
Mkate ni mwili wa nani?
Kwa Yesu.
Safi. Mwenzio dakika 10 alivyomaliza alisema Yesu ni Mungu, ni sawa?
Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo unapokula mkate ina maana unamla nani?
Mwili wa Yesu.
Kwa hiyo unamla Mungu wako.
Haijatoa na tafsiri bado.
Wewe hebu sikiliza kwanza. Hebu sikiliza. Yesu siku moja alijaribiwa na Ibilisi.
Ndio.
Akamwambiwa, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amrisha mawe haya nisujudie. Yesu akasema mtu aishi kwa nini?
Kwa mkate.
Umeona? Kwa hiyo mkate sio lazima. X. Tunaenda la pili. Mkate, mtu aishi kwa mkate, tunaweka a big X Subiri kwanza.
kidogo.
Subiri kwanza. Tunaenda ubatizo. Wewe na Yesu nani zaidi?
Mimi na Yesu. Hii maagizo nimepewa.
Wewe na Yesu nani?
Nasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
Safi.
Yes.
Anawatuma wanafunzi 10 na ngapi?
11.
Ndio waliokubatiza.
Injili hii ilikuwa Haijalala bado.
Jibu swali. Jibu kwanza.
Allahu Akbar.
Jibu. Allahu Akbar unasema hapo. Wewe Mohamed, wewe umemsikiza Njoro? Kasema Allahu Akbar.
Hiyo ni lugha ya kweli.
Ni kweli. Nasema hivi, Yesu akaja kwao.
Kiarabu.
Yesu akaja kwao 11.
Ndio.
Akawaambia nimepewa mamlaka yote.
Ndio.
Mbinguni na wapi?
Na duniani.
Anaambia enendeni katika mataifa yote.
Kidogo.
Mkafanyeje?
Wahubiri Injili.
Mkawabatize. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo wanaopewa mamlaka ya kubatiza ni kina nani?
Wanafunzi Na moja.
10 na ngapi? Ndio waliyekubatiza.
Hebu kidogo
Kidogo hiyo
Kuna mambo fulani amezungumza kama akasema injili hii sharti ihubiriwe kote kama ushahidi.
Haya sasa subiri.
Ndio, Injili hii lazima ihubiriwe kote.
Wewe rafiki yako anakutaka Mohamed. Ngoja msikilize Mohamed sasa. Anasema huyo Njoro namtaka Mohamed.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesema injili ihubiriwe wapi?
Ulimwenguni kote.
Aha. Kwa kina nani?
Ulimwenguni kote mpaka huku kwetu sasa
Sawa, ihubirini injili ulimwenguni kote. Kwa kina nani?
Ulimwenguni kote, ulimwengu ni upi?
Hebu elewa swali langu. Ulimwenguni kote sawa.
Yes.
Kwa watu gani?
Haikusema watu gani. Hapa ilikuwa imepewa kote.
Mpe nikuonyeshe 10:23 Mathayo. Wewe haijasema ama ujue andiko? 10:23 Mathayo, fanya haraka.
23 Mathayo.
Naam.
Nasema
hubiri injili ulimwenguni kote, sawa. Kwa watu gani?
10:23.
Ndio.
Inasema hivi 10:23.
Ndio.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
watakapowafukuza katika mji huu, nenda mji mwingine ulimwenguni kote huo.
kimbilieni mwingine, Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Safi. Mpe injili wakati inahubiriwa, Yesu anasema haitamalizika miji ya Israeli mpaka Yesu atafanya nini?
Aje.
Very good.
Yes.
Yesu ameshakuja.
Hebu kidogo kwanza.
Jibu swali.
Nami nataka tuende polepole na wewe.
Hebu kwanza jibu swali.
Naam.
Mimi nimetoa andiko, Yesu kasharudi au bado?
Bado.
Very good. Kama Yesu hajarudi, inaonekana injili bado iko wapi?
Kwa Israeli bado.
Takbir!
Sawa, safi kabisa. Lakini nataka nikwambie kitu kidogo hapa.
Safi kabisa.
Sawa. Namshukuru sana jamaa, anatumia lugha nzuri sana. Anasema safi kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Haya.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Huo ni mlango wa 13. Na sasa hapa tuko mlango wa 28.
Hebu ngoja kidogo, mlango wa ngapi?
Huu ni wa 13.
Kwani Yesu milango yake ilikuwa ni mingapi?
Kidogo kidogo. Hapa alikuwa bado hajafufuka ama kuenda. Hapa 28 ndio mwisho, anakaa na wanafunzi wake.
Hebu ngojea kidogo.
wakiwa Mwisho Galilaya.
Israeli ina milango mingapi?
Sikiliza nikueleze.
Israeli ina milango mingapi?
Sikiliza hapa. Si milango, hii ni mlango yanazimaanisha zile aya.
Hii ni aya ya 13 na sasa tuko aya ya 28 mwisho.
Chapter. Ehe. Ehe.
Na hapa ndio tunataka kujua mwisho wa Yesu Kristo anaondoka.
Kwa hivyo ina maana unafuata mlango vile Biblia inavyoandikwa, si ndio eh?
Hii ni maagano ya mwisho. Yes. Yes.
Very good. Katika Injili ya Bwana Yesu kuna Mathayo, Marko, Luka na Yohana, sawa? Ni watu wangapi?
Watu wanne hawa.
Mimi nikikwambia Luka na Yohana ni mtu mmoja, Marko na Yohana ni mtu mmoja, itakuwa naongopea?
Hebu kidogo kwanza.
Jibu swali.
Hebu kidogo kwanza. Hawa ni watu wanne wanaoongozwa Roho Mtakatifu mbalimbali.
Umesema ni watu wanne. Sawa, mimi nikikwambia
Hivi ni kusema wewe na Zinge mko watu wawili, lakini kila mtu anaongozwa na kipawa chake tofauti.
hebu tulia. Mimi nasema hivi, nikisema Marko na Yohana ni huyo huyo mtu mmoja, itakuwa naongopea?
Yes. Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu sijaelewa kwa upana jinsi hiyo.
Sema hujui.
Sijui.
Mpe Matendo 12:12.
That's right.
Hala.
Sasa we vipi? Sema hujui.
12:12
Naam.
sema.
Jibu swali.
Soma haya.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariam mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko.
Safi. Ndiyo. Yohana huyo, endelea. Ndiyo. Mpe Marko ndiyo nani? Huyo. Huyo. Mpya hiyo.
Sasa sikiliza.
Jibu swali, Marko ndio nani?
Ndio Yohana kwa maandishi hayo.
Kwa hivyo ni huyo.
Unajua kuna majina yalikuwa ni mengi sana.
Very good. Kwa hivyo kama Marko ni, tulia kwanza, sijamaliza.
Kwa hivyo kuna Yohana, hata hapa kuna Muhammad wengi wengi.
Hebu tulia, sijamaliza. Kama Marko ndio Yohana, ukirudi katika Injili ya Bwana Yesu, kitabu cha Yohana mwisho kimemalizika cha ngapi?
Kitabu ya Yohana
Chapter ngapi?
hii kama 20, 27, 20 na sijui.
Mpe hilo, mpe, angalia hapo. Angalia hapo 20. Angalia Yohana mwisho imemalizika ngapi? Leo nitakufunza Biblia wewe. Unaniangalia? Ha?
Yohana imeishia
Yaani hiyo Biblia unayo wewe na mimi ndo nakufunza. Yohana, angalia chapter mwisho ni ngapi? 20 ama ni ngapi?
ni 21, 25.
21, 25, mpe. Kwa hivyo chapter ya mwisho ni 21, sawa?
Sawa sawa.
Very good. Marko ambaye ni huyo Yohana, alipoandika Marko, chapter ya mwisho ni ngapi?
16.
Sasa.
Najua.
Kwa hivyo usilete anjam zako hapa.
Sasa mimi nilikuwa kujuaje?
Usilete anjam zako. Sasa nasema hivi.
Ndio.
We bwana we, tunakuomba hebu eka ahadi kesho inshallah utafika mapema. Sema kesho nitafika mapema. Sema hivyo.
Kesho utafika mapema.
Nitafika saa 10.
Tafika saa 10.
Mungu akipenda.
Inshallah. Mungu akipenda.
Sawa sawa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya rabbi nas'aluka salatan maqbula. Ya rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura.
Amin.
Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da' birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa wewe umeitikia ami afu umenyamaza. Haya Waislamu, kuna wale ambao walikuwa wanataka mafuta, ziko chupa 4 tu zilizobaki.
Wasafe.
Kuna wale ambao waliparalyze na mambo mengine, kuanguka ghafla, kwa hiyo watakuja wanione pale.
Hali zenu.
Na yule mama aliyenipa hela yake aje achukue mafuta yake tayari inshallah.
Hali zenu mujambo.
Kwa hiyo inshallah sasa hivi tutawanyike, twende misikitini inshallah, tuonane kesho, tuseme inshallah.
Saa 10 kesho. Walumba dunia mapenzi tangu na tangu. Njoo njoo njoo.
Ngoja basi.
Sema inshallah.